Tunakushukuru Mungu kwa usiku mzuri wa kipekee ambao hatukutarajia kama tungeweza kuufika. Neema yako na nguvu zako zimetufikisha. Najikabidhi mikononi mwako pamoja na mpendwa huyu mahali popote ambapo ananifuatilia. Naungana naye kwa kumweka mikononi mwako na kuomba Mungu ukatutunze, ukatulinde. Nami nenda kila kinyume na kila nguvu za ule mwovu shetani. Nenda kila kinyume na kila mipango ya giza na ikemea na kuisambaratisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, ndoto mbaya, hofu za usiku, mashambulizi na mapatilizi, na yakemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiku wa leo ninaukamata, ninauteka. Ukawe ni usiku wa baraka kwako, ukawe ni usiku mzuri, ukaote ndoto njema. Kila nguvu ya giza, kila wachawi wanaopanga uchawi wao usiku huu na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako usiku huu na ziharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuombea Mungu akusaidie, na kuombea Mungu akutunze usiku wa leo, ukalale vizuri, ukapumzike vema kwa jina la Yesu. Wakuu wa anga ambao wako mahali ambapo unaishi, na wakemea kwa jina la Yesu. Na kemea kila utawala wa giza, na kemea kila utawala wa kipepo, ushindwe kwa jina la Yesu, ushindwe kwa jina la Yesu. Kila watakaotuma chochote kile juu yako kikaharibiwe, maana imeandikwa, kila silaha itakayotumwa kwa ajili yetu haitafanyikiwa. Kila silaha itakayotumwa kwa ajili yako isifanikiwe. Kila mtego utakaotegwa kwako uteguliwe kwa jina la Yesu, usikupate. Nategua kila mtego wa giza, nategua kila mtego wa kipepo, navunja kila nguvu za giza. Wengine mna mashambulizi, mna vita kubwa, na kuombea Mungu akutetee usiku wa leo. Mungu akapigana na maadui zako, maana imeandikwa, Mungu wetu anapigana na maadui zetu. Akapigane na adui zako, akapigane na watesi wako, akapigane na wale wote ambao wanakupiga vita. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Bwana akakupiganie. Nami navunja kila mpango wa giza, navunja kila mpango wa shetani, navunja kila nguvu za giza, navunja kila nguvu za watesi na wakuu wa anga. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila vitisho na giza ambalo linakutawala usiku na likemea. Yes. Toka kila nguvu za giza, toka kila nguvu za giza, toka kila nguvu za giza, toka kila uchawi, toka kila magonjwa usiku, toka kila hofu za usiku, toka kila mashambulizi ya usiku, katika jina la Yesu nakuombea. Nakuombea Mungu akutunze. Wengine mna familia, Mungu aitunze familia yako. Mungu atunze watu unaowapenda, watu wa karibu yako, wale ambao unasema Mungu hawa ni wa muhimu kwenye maisha yangu. Tunakataa taarifa mbaya. Ulinzi wa Mungu uende pamoja nao. Ulinzi wa Mungu kawatunze, malaika wa ulinzi wakawaweke sawasawa mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu. Nami nakuombea wewe ambaye una mipango na malengo, Mungu akayaguse malengo yako. Mungu akusaidie. Unayeumwa pokea uponyaji. Mwenye changamoto ambao unasema sijui itakuwaje, mambo ya kiuchumi ya kufunga, Mungu akusaidie. Roho za madeni zinyamaze kimya, roho za mashambulizi zinyamaze kimya. Kuna mtu anashambuliwa tu, unapigwa vita tu, Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Chochote kitachopangwa juu yako kisifanikiwe. Pokea nguvu za maombi, pokea Roho Mtakatifu, pokea roho ya ibada, pokea roho ya hekima, pokea uwepo wa Bwana, pokea msukumo wa kimungu uwe juu yako. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, jitie nguvu, usikatie tamaa hapo. Na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akuinue, Mungu akutetee kwenye changamoto yoyote ile. Na kuombea Mungu akusaidie, usiogope kuanzia sasa. Roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya mashambulizi, mandoto mabaya, mandoto ya shule, mandoto ya zinaa, mandoto ya mikosi, toka. Kukimbizwa na vitu vya ajabu, kukabwa, toka kwa jina la Yesu. Na kemea hivyo vyote vikuachie wewe pamoja na familia yako. Nanyunyiza damu Yesu kwenye malango yako, nanyunyiza damu Yesu kwenye kila eneo, nanyunyiza damu Yesu kwenye kila eneo kwenye nyumba yako. Na kuombea kwenye chumba hicho, naombea kitanda hicho, naiombea madhabahu yako. Kuna wale ambao mna madhabahu nyumbani ya maombi, naiombea ikawe na nguvu. Nami navunja kila madhabahu za giza, navunja kila madhabahu za kipepo, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Kila madhabahu za giza nazivunja, kila madhabahu za kipepo nazipiga. Toka kila madhabahu ya giza, toka kila madhabahu ya giza, napiga na kuharibu kila madhabahu ya giza kwenye eneo lako. Navunja madhabahu za familia, madhabahu za asili, madhabahu za kuzimu, nazikemea, bali uwepo wa Mungu uwe juu yako. Katika jina la Yesu nakuombea neema Bwana ikusaidie. Pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea ulinzi kwa jina la Yesu, pokea uponyaji unayeumwa kwa jina la Yesu. Gusa tu mahali unapoumwa, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Matatizo hayo yote yakuachie, uwe mzima katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Na hakika maombi hayo yamekuwa tiba na dawa kwako. Naamini Mungu anaendelea kukusaidia na kukulinda. Usiogope, usikate tamaa, usiache maombi, usirudi nyuma. Endelea kusonga mbele. Haijalishi ni vita gani imeinuka kwako. Mtumaini Mungu tu utashinda. Muamini Mungu tu utashinda. Lolote ambalo unapitia Mungu atakusaidia. Na wewe ambaye uko salama kwa kila jambo, muombe Mungu akusaidie, awalinde watu wa karibu. Ombea taifa lako kwa maana nchi yako. Ombea watu wengine wako hospitalini wanaumwa, wengine wako magerezani, wengine wanapitia vipindi vigumu hata kula wajala. Mungu kama amekupa neema, wakumbuke kimaombi. Ubarikiwe, uwe na wakati mwema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin.